Veridiana alikuja na vazi gani la kwanza?
Lilikuwa ni apple green.
Ilikuwa ni apple green, eh?
Yeah.
Na sasa hivi
Naona ni dark blue.
On the mic, MC Katokisha.
dark blue. Vazi hili lina maana gani? Naomba yeye mwenyewe atatuambia ni sababu gani imetufanya tumekutana hapa. Naomba nisizungumze, yeye atatuambia kwa nini tuko hapa, kwa nini vazi la kwanza la familia alivaa lingine na sasa amebadilisha vazi hili. Lina tafsiri gani kubadilisha vazi hili?
Bwana Yesu asifiwe. Vazi hili lina maana kwamba huu ndio wakati ambao nitaenda kuwatambulisha kwenu mume wangu mtarajiwa.
On the mic, MC Katokisha.
Lakini pia vazi hili ndiyo sare ya vijana kwenye familia yetu.
On the mic, MC Katokisha.
Kwa hiyo kama vijana kwenye familia tumemshonea shemeji yetu sare, mwanafamilia mpya tunamkaribisha. Na mimi naomba nisiendelee tena kupoteza muda, nimruhusu bibi harusi wetu kuondoka kwenye stage kwenda kutuletea mwanafamilia mpya. Are you ready? Anaondoka taratibu namna hiyo, anaenda kutuletea sasa mwanafamilia mpya.
Ameniona kufunga kwangu, kuomboleza kwangu, ameniona.
Anasema Bwana amemwona. Woo! Ah.
On the mic, MC Katokisha.
Amemwona Yesu. Huyu Yesu. Aha. Amemwona Yesu. Hakika.
On the mic, MC Katokisha.
Yesu. 1, 2, hey. Ameniona Yesu. Ongeza makofi, ongeza makofi. Hey. Emmanuel has done. Aha. Emmanuel has done it again. He has done it again, Emmanuel. Oh.
On the mic, MC Katokisha.
Emmanuel has done it again and again. Ongeza makofi, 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 makofi. Hey.
The blind can see.
Woo.
The lame can walk.
Aha.
The dumb can speak. And I've come to testify.
Woo.
On the mic, MC Katokisha.
Napenda kuwatambulisha mbele yenu my very own personal person, mume wangu mtarajiwa anaitwa Andrew Gesona Manji.
MC Katokisha baby.